Sister Anna Kiluswa kutoka ushirika wa Neema Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini iliyopo mkoani Kilimanjaro ameeleza jinsi ambavyo yeye pamoja na masista wenzake wapokea watoto wadogo 385 kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, huku akishangazwa na jinsi ambavyo alivyomlea mtoto mdogo aliyekuwa na siku moja baada ya kutupwa na mama yake aliyekuwa na changamoto ya akili. Sista huyo akizungumza kwa niaba ya wenzake wakati wakikabidhiwa vitu mbalimbali vilivyochangwa na wanafunzi, wazazi na wafanyakazi kutoka Ebenezer Trust Education kwa ajili ya watoto hao wanaosaidiwa bure katika kituo hicho kilichopo katika kata ya Machame Kaskazini, wilaya Hai, mkoani Kilimanjaro. Ameeleza jinsi ambavyo wanavyokutana na changamoto mbalimbali za kuwasaidia watoto hao.
Mimi kwa jina naitwa Sister Anna Kiluswa, ni sister kutoka shirika la masista wa Kilutheri, ushirika wa Neema, Dayosisi ya Kaskazini. Na hapa ni kituo cha kulelea watoto yatima kinaitwa Makao ya Watoto Neema Kalali. Hapa watoto wanaolelewa ni kuanzia siku moja na kuendelea. Lakini japo mwanzo ilikuwa malengo yetu ni kusaidia mtoto wa siku moja mpaka miaka 3, mwaka wa 4 aunganishwe na familia. Lakini kuna watoto ambao hawana familia za kuwaunganisha pindi wanapofikisha huo umri wa miaka 4. Kwa hiyo kwa sasa tuna watoto wenye umri tofauti tofauti. Hii naye alikuwa amezaliwa na kutoka kwa mama yake, lakini mama yake alikuwa na shida ya akili. Mama huyu alimtupa huyu mtoto katika fence akiwa na siku. Wasamaria walimuona wakampeleka ustawi wa jamii manispaa ya Moshi, ndipo wakamleta kwetu. Tulimtunza mpaka akakua vizuri. Alipofikisha miaka 5 alichukuliwa akapelekwa kituo cha kingine kilichoko maili 6 kinaitwa Kill Kids. Lakini baadaye tunamshukuru Mungu, familia yake ilijitokeza, mama yake mkubwa akamchukua na sasa anaendelea vizuri.
Mpaka sasa hivi mmehudumia watoto wangapi?
Mpaka sasa kutoka tumeanza tuna watoto 385 ambao wamepita kwenye mikono yetu kwa malezi, lakini walioko kituoni kwa sasa wako watoto 50. Watoto wote ambao wameletwa kwenye makao haya tangu hiyo 2006 mwezi wa 9 mpaka leo nimekuwa nikiwahudumia.
Wangapi ni ndio hao 300?
Ndio. Watoto hawa kwa sababu tunajua kwamba mtoto ambaye hana mama anatunzika kwa jinsi ya tofauti sana na ule utaratibu ambao angepewa na mama yake. Watoto hawa wanategemea joto la nguo. Ukiona katika chumba chake utaona kwa jinsi ambavyo vitanda vyake vyao vimeandaliwa ili waweze kupata joto la kutosha. Ikiwa kama ni wakati wa baridi sana, tunawawekea hita ama tunawawekea ile chupa za plastiki ambazo unatia maji ya moto alafu unaweka kwenye kitanda chao ili kupata joto la ziada.
Na hapa mnawahudumia bure?
Sisi masista kwa sababu tumejitolea kwa ajili ya kazi hii, tuna huduma tofauti tofauti. Na aliyoko mwalimu, daktari ama nani, hakuna ambaye akipokea mshahara anaweka mkononi mwake ama mfukoni mwake, unaingia kwenye kapu moja. Zinakuwa ndo tunajikimu sisi pamoja na watoto hapa. Kwa hiyo watoto hawa wanategemea shughuli zetu mbalimbali tunazofanya na marafiki mbalimbali kama ninyi mlivyokuja leo. Ndio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jumuiya ya Ebenezer Primary School. Wamekuwa marafiki wetu wa karibu sana. Wametubeba kwa jinsi ya kipekee sana. Hata sasa wana mtoto mmoja ambaye wanamsapoti kwa taaluma, kwa gharama zao wenyewe. Kwa hiyo sisi tu tunafanya kumpeleka wanapokuwa wamefungua shule na wanapofunga tunamrudisha nyumbani.
Mwalimu Elina Winga John Mfinanga amesema kwa kipindi cha wiki mbili waliweza kujichanga na kupata shilingi milioni 6 ambapo kununulia vitu hivyo ili viweze kuwasaidia watoto hao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elina Winga John Mfinanga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ebenezer, shule iliyoko wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kufika hapa kituo cha Kalali kwa ajili ya kutoa salamu za upendo kwa watoto wetu, watoto yatima na watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu. Na vitu hivi vimechangwa kutoka kwa uongozi wa taasisi ya Ebenezer, wafanyakazi na wazazi wenye watoto katika shule ya Ebenezer. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi hawa, lakini pia tunawapongeza sana kwa moyo wa kuwajali jamii ambayo inatuzunguka na kuwatembelea katika mazingira ya leo. Na vitu hivi ambavyo tumevikusanya kwa leo Vinagharimu kama shilingi milioni 6.5 na ni vitu mbalimbali, michele, sukari na vitu vingi ambavyo tumepata nafasi ya kuvikusanya.
Mlivikusanya kwa muda gani mpaka imefikia hatua ya vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 6 ambavyo mmekabidhi leo?
Vitu hivi tumevikusanya ndani ya wiki mbili mara baada ya kuwapa wazazi taarifa, kila mmoja akaguswa kwa wakati wake na kwa haraka sana vitu hivi vikapatikana. Ilipofika tarehe 15 mwezi wa 11 wazazi wakawa wamefanikisha kutoa vitu vyao, na hatimaye leo tarehe 23 tumefika hapa Kalali kwa ajili ya kukabidhi vitu hivyo kwa watoto wetu.
Mimi naitwa Ramadhani bin Hamad. Mimi ni mmoja kati ya wazazi ambayo nilileta mtoto wangu hapa mwezi ule wa 8, nadhani kwenye tarehe 27 ndio nileta mtoto wangu hapa baada ya mke wangu kuondoka. Basi lakini toka nimemleta mtoto hapa, nadhani masista wanajitahidi na mazingira ambayo niliyakuta hapa ni mazingira ambayo ni mazuri. Masista pia wana ukarimu. Kila ninapokuwa ninakuja ninapokelewa kwa kweli kwa furaha iliyokuwa ni kubwa.